Mtazamaji, kwingineko ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Slovenia Nataša Musar ameyataka mataifa ya bara Afrika kushirikiana na mataifa mengine ulimwenguni kutafuta mbinu mwafaka ya kukabili hali ya tabia nchi. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa kituo cha kisayansi kuhusu hali ya hewa katika chuo kikuu cha JKUAT, rais huyo amesema mkengeuko wa hali ya hewa umeathiri mfumo wa maisha na wa viumbe hai, hali inayotokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu kupitia utoaji wa hewa chafu na uharibifu wa mazingira katika sayari ya dunia. Aidha, rais huyo amewataka vijana kuwa mstari wa mbele kujihusisha na maswala bunifu kiteknolojia kutatua changamoto mbalimbali katika jamii.
Through our J-Hub Africa, our digital innovation hub, we are advancing Kenya's role in data-driven climate resilience and environmental stewardship.
The climate is changing rapidly, and the climate doesn't know borders. It doesn't need a visa to visit Kenya or Germany or Slovenia. But you can help us with your knowledge and experience, with your ability to change and innovate, to encourage us not to be afraid to change ourselves, our habits, and ultimately our world for the good of humanity.